Wapendwa, katika kipindi chetu cha Bible Study ambacho kinaletwa kwenu na dawati hili la Bible Study chini ya kanisa la Umoja lililoko pale Dallas, Texas. Leo jioni kipindi chetu cha Bible Study kitaongozwa na mwalimu wetu Tendo Mwalimu Valence Vincent. Na kabla hajaendelea mbali, napenda nimkaribishe Brother Jerry aweze kutueleza au atupe maelekezo machache kuhusu kipindi chetu na aweze kumkaribisha mtumishi kwa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jimmy Msemo kutoka pale Kentucky kwa ukaribisho. Nakaribisha wote kabisa katika kipindi chetu cha Bible Study kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili, makao makuu pale Dallas, lakini tunasikika ulimwenguni mzima. Kwa hivi sasa basi, kama kawaida, laini yako ipo katika mute. Tutaanza kipindi sekunde chache zijazo, kwa sababu nataka kukupa nafasi ili uweze kukaribisha watu wengine watatu. Angalia flyer ambayo unayo sasa hivi katika WhatsApp group yako, tafadhali forward kwa wengine watatu ukiwa taarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Naam, kama ambavyo umeweza kuangalia tangazo letu, somo la leo ni somo jipya. Mwalimu ni mpya kwa mwaka huu, lakini sio mpya katika huduma zetu za Umoja. Somo lenye inasema mambo muhimu matano kwa mtu wa ndani. Mambo muhimu matano kwa mtu wa ndani. Atafundishwa kwetu na mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vincent kutoka ile huduma ya Nuru ya Ng'aa Gizani kutoka Sinza Mapambano pale Tanzania. Sitamtambulisha zaidi kwa sababu kama nilivyosema ni mtu ambaye kwa kweli tumeweza kuwa naye, tumeweza kutumika naye kwa muda na anatubariki sana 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 every time anapata nafasi ya kuwa na sisi, na commitment yake katika huduma yake na katika huduma nzima ya Mungu ni kubwa mno. Dar es Salaam Tanzania sasa hivi ni saa 9:03 alfajiri, lakini tayari ameshaamka na namuona yuko katika line, yuko tayari kabisa kuingia katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha mambo yale muhimu matano kwa mtu wa ndani. Karibu sana katika madhabahu ya Bible Study, mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Amen. Amen.
ambaye tumekusanyika katika prayer line hii ya Umoja Church. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu anayeturehemu na kutupa neema na rehema zake na huruma zake kuweza kusimama hata wakati huu na kulinena neno lake tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ametuhurumia na neema yake izidi kuwa kwetu. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru mchungaji au Bishop Absalom Nasua pamoja na timu yote na dada Jessica na timu yote ya Umoja Church kwa kunipa kibali hiki nami niweze kusema kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kwa kanisa lake na watu wake. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Kama alivyosema Jerry, niko Tanzania, Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu Valence Vincent, nahudumia huduma inaitwa Nuru ya Ng'aa Gizani, wala giza halikuiweza, na huku ni saa 9 alfajiri, lakini Mungu ametupa neema, nimeweza kuamka. Kama alivyokwisha kusema, kuna somo ambalo nataka nifundishe, mambo muhimu matano kwa mtu wa ndani. Mambo muhimu matano kwa mtu wa ndani. Mambo muhimu matano kwa mtu wa ndani. Wakati Roho Mtakatifu aliponipa hili somo, Roho wa Mungu aliniambia kwamba kama watu wakiweza kuelewa haya mambo matano ambayo ninayazungumza, watatawala ulimwengu wao wa roho. Na wakiweza kutawala na kumiliki ulimwengu wao wa roho, basi ulimwengu wao wa mwilini utatii, kwa sababu huwa tunatawala kutokea rohoni kwanza, alafu ndipo tunatawala mwilini. Yale mambo ambayo tumeweza kuyadhibiti rohoni, hata mwilini tunayadhibiti pia. Na yale ambayo yanakupiga chenga rohoni, uwe na uhakika hata mwilini yatakupiga chenga, kwa sababu utawala ni katika ulimwengu wa roho, wala sio katika ulimwengu wa mwili kwanza. Na unaweza ukaona Mungu tunayemwabudu ni roho, ni roho, ni roho, na shetani pia ambaye anashindana na sisi ni roho. Kwa hiyo haya mambo matano muhimu kwa mtu wa ndani ni muhimu sana kuyajua katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla sijazungumza haya mambo muhimu matano, nataka niweke msingi leo kidogo kwamba huyu mtu wa ndani ni yupi? Huyu mtu wa ndani ni yupi? Huyu mtu wa ndani ni yule mtu wa rohoni, ni yule mtu wa rohoni, ni yule mtu wa rohoni, yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Anahitaji mambo matano muhimu. Yule mtu wa rohoni, sio huyu wa mwilini. Huyo ndiye Mungu alizungumza katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26. Alikuwa anazungumza kwa habari ya huyu mtu wa ndani ambaye leo basi Mungu akijalia nataka nizungumze mambo matano na hatuwezi kuyamaliza, nitazungumza labda mawili au moja, na Mungu akitupa neema tutaendelea. Huyu mtu anaitwa mtu wa ndani ni yule Mungu alizungumza katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 akisema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Huyu ndiye anaitwa mtu wa ndani. Huyo ndiye Mungu alimfanya kwa sura na mfano wake. Kwa yule mtu wa ndani amebeba sura ya Mungu, amebeba mfano wa Mungu. Lakini huyu wa nje amebeba sura za wazazi wetu, anaweza kafanana na baba, anaweza kafanana na mama, lakini wa ndani amefanana na Mungu, amebeba sura na mfano wa Mungu. Huyo ndiye Mungu aliyemuumba. Kwa hiyo kuna mtu wa ndani ambaye ni mtu wa ulimwengu wa roho, anaitwa mtu wa ulimwengu wa roho au mtu wa rohoni, na kuna mtu wa nje ambaye mahali pengine nasema roho na mwili vimepingana, vinashindana, hata hamwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Huyu mtu aliyeumbwa na sura kwa sura na mfano wa Mungu, huyu asili yake ni mbinguni. Lakini huyu wa nje ambaye anaitwa mwili wa mtu, wa nje anaitwa mwili wa mtu, mtu mwenyewe anakaa ndani, wa nje ni mwili wa mtu. Ndio maana mahali labda mtu amekufa, labda huyo mtu anaitwa, labda angeitwa John, kwa mfano tu, huyo mtu wa ndani ameshaondoka, ule unaobaki ni mwili wa mtu, lakini mtu mwenyewe hayupo. Hawezi kusema mtu yuko hapa, wanasema mwili wa mtu kwa sababu mtu hayupo, yule mtu ameshaondoka. Kwa huyu ndiye nayezungumza mambo matano ya mtu wa ndani. Sizungumzi mambo matano ya mtu wa nje, ni mtu wa ndani yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na ndiye pia tunamwona katika Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 4, Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, Yesu Kristo akisema mtu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Akizungumza mtu, huyu mtu ambaye Yesu alikuwa anasema ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu ni huyu wa ndani. Huyu wa ndani chakula chake ni neno. Huyu wa nje chakula chake ni mikate na vyakula vyote ambavyo mnavijua. Lakini akasema mtu hataishi kwa mkate tu, huyu ndiye mwenye sura na mfano wa Mungu, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Lakini sio kwamba Yesu alikuwa anawaambia watu wasile mikate. Hata baadaye tungemkuta Yesu baada ya kufungua anakula mikate na vitu vingine. Na ungeweza ukamuuliza, mbona ulisema mtu hataishi kwa mkate tu? Yesu alikuwa ni mtu wa rohoni, alitembea sana rohoni. Maneno yake mengi yalikuwa ni ya rohoni. Alizungumza lugha ya rohoni sana. Ndio maana aliwaambia kama mambo ya mwilini yanawashinda, haya mambo ya rohoni nayoeleza mtayajuaje? Mtayawezaje? Alikuwa anazungumza yule mtu wa ndani, yule chakula chake ni neno la Mungu, ataishi kwa neno la Mungu. Kwa hiyo huyu ndiye mtu ninayemzungumzia sasa leo, kwamba anahitaji mambo muhimu ili aweze kutawala ulimwengu wa roho. Anahitaji mambo muhimu. Jambo la kwanza kabisa ambalo huyu mtu wa rohoni anahitaji, cha kwanza kabisa kinaitwa ufahamu wa rohoni.
Ufahamu wa rohoni, spiritual understanding, ufahamu wa rohoni. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Na hapa ndio watu wengi ambao makanisani na kwenye mikusanyiko wengi wameokoka, lakini hawana ufahamu wa rohoni, hawana ufahamu na mambo ya rohoni. Huyu wa ndani anahitaji ufahamu wa rohoni, jambo la kwanza. Na ufahamu wa rohoni ni ile hali ya kujitambua rohoni, ni ile hali ya kujielewa, yaani anajitambua rohoni, sio ufahamu wa mwilini, ni ile hali ya kujitambua rohoni. Unaweza ukaelewa, msikilizaji mpendwa, pale mtu ambaye hana ufahamu wa mwilini jinsi anavyokuwa tu. Chukulia ule ufahamu tu wa mwilini, jinsi mtu anavyokuwa hana ufahamu, labda amepatikana na ugonjwa, ameumwa, labda amelazwa hospitali, alafu ufahamu wa mwilini haupo. Unaona, anaweza akatazama mtu asiweze kumwelewa, lakini ni mtu aliyekuwa anamtambua hamuelewi kwa sababu ule ufahamu wa mwilini haupo. Kwa hiyo anakuwa na uangalizi maalum. Hata chakula hawezi kuchagua chakula, labda watamlisha na mpira kwa sababu ufahamu wa mwilini haupo. Kuna wale watu wanazimia, wanakosa ufahamu wa mwilini. Kwa hiyo atabebwa na machela au atabebwa na ambulance kwa sababu ufahamu wa mwilini haupo. Na wale watu ambao labda unakuta anaumwa, anapoteza ule ufahamu wa mwilini, anaangalia mtu amjui. Siku akitambua mtu akaweza kusema huyu ni mtu fulani, au pale wanafurahi, wanaanza kufurahi kwa sababu wanaona kapata nafuu, kwa sababu ufahamu wa mwilini umerudi. Oh, ameanza kutambua mtu. Hebu fikiria huyu mtu wa ndani hana ufahamu wa rohoni, ni namna gani shetani atamchezea? Ni namna gani anaweza asiwe na nguvu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tu amekosa kitu kinaitwa ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo kuna ufahamu wa mwilini na ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo huu ufahamu wa rohoni mtu anapoukosa, ni maeneo yake mengi sana na ni eneo muhimu sana, atashambuliwa katika ulimwengu wa roho. Ndio unaona katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 9. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 9 anasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Unaona? Yaani Paulo anazungumza kwa habari ya hawa Wakolosai wamempokea Yesu, lakini pamoja na kumpokea Yesu, oh, niko ndani ya Yesu, ninaye Yesu, lakini anasema hawaachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Oh, haleluya! Wajazwe hekima yote, lakini pia anaomba wajazwe ufahamu wa rohoni, kwa sababu Paulo anajua kama hawa watu watakuwa na spiritual understanding, kazi yake ya huduma itakuwa rahisi. Kuna vitu watavifahamu rohoni, kwa sababu Mungu kwanza tunayemwabudu ni Mungu roho, ni wa rohoni yule. Kumwabudu unatakiwa uwe na ufahamu wa rohoni. Kuna tofauti ya mtu anayeimba anasema hakuna Mungu kama wewe, anaimba tu kwa mdomo, lakini kuna mtu anazungumza maneno hayo hayo akiwa na ufahamu wa rohoni, akiwa anajua huyu naye msema hivi ukuu wake ni wa namna gani, enzi yake ni ya namna gani, huyu naye mwimbia, huyu naye mtumikia, anafahamu ukuu wake. Ndio maana Paulo anawaombea kwenye Wakolosai 1:9 kwamba wajazwe ufahamu wa rohoni. Unaweza ukaona ufahamu ni kitu cha kujazwa, sio mtu anazaliwa nacho. Mtoto azaliwi anaanza kuwa na ufahamu. Ndio maana mtu anapozaliwa mara ya pili lazima afundishwe ili aweze kupata yale mambo ya roho, ufahamu wa rohoni. Ni kama vile ule anayezaliwa katika mwili, hazaliwi tu na kuanza kutambua huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni nani. Ufahamu ule wa mwilini unakuwa upo. Ndivyo ilivyo hivyo hata katika hali ya kuzaliwa kiroho, mtu anapokuwa ameokoka. Ndio maana mtu anapokuwa amempokea Yesu, mahali ambako analelewa au anakaa chini ya nani, ni very, very important, ni muhimu sana, kwa sababu anaanza kugrow sasa, anaanza kukua sasa, lakini anakuwa katika understanding ipi katika ulimwengu wa roho. Akipotoshwa basi ndio imepotea, ni mtu aliyokoka akaingizwa chaka, akaanza kulishwa vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa ufahamu wa rohoni. Paulo anaombea Wakolosai Wajazwe, wajazwe, wajazwe kitu kinaitwa ufahamu wa rohoni. Kwa nini? Mungu tunayemwabudu ni roho, tunatakiwa tumwabudu katika ufahamu wa rohoni, tumwabudu katika roho na kweli, lakini tunaabudu tukiwa na ufahamu wa rohoni. Huwezi ukamwabudu Mungu vizuri kama ule ufahamu wa rohoni. Lakini jambo lingine pia, kiumbe ambacho tunapambana nacho ni cha rohoni. Ndio maana katika Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 12, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kila kitu ni rohoni kwa mtu wa rohoni. Oh my God, tunamwabudu Mungu rohoni. Kwa hiyo ufahamu wa rohoni ni muhimu. Tunapambana na kiumbe cha rohoni. Bahati mbaya kinatuona sisi hatukioni. Ni vita ngumu sana, unapigana na anayekuona wewe humuoni. Kwa hiyo unaweza ukaviziwa. Ili uweze kumuona, ndio hapo sasa lazima ufahamu wa rohoni uwepo. Ndio maana nasema mahali pengine, wala msiache kuzijua hila za yule muovu. Hii ni spiritual understanding. Yaani unaweza kuona kitu kimekaa kama Mungu, lakini ufahamu wa rohoni unakuambia no, hiki hakiko sawasawa, kwa sababu una ile ufahamu wa rohoni. Paulo anawaombea hao watu, anajua akijazwa ufahamu wa rohoni, popote watakapokuwa hakuna anayeweza kuwapotosha, watakuwa na understanding katika ulimwengu wa roho. Na hapa, msikilizaji mpendwa, ndipo penye shida, kwa sababu watu wanapokuwa wamelala ndipo unapoweza kujichunguza ufahamu wako wa rohoni uko sawasawa au hauko sawasawa. Yule mtu wa rohoni yule kama hajitambui, utachezewa ndotoni. Yaani ndotoni utachezewa. Ndio maana unaweza kukuta mtu amelala. Sasa akiwa umelala ndio ufahamu wa rohoni sasa uko sasa, unaweza ukaelewa, kwa sababu mtu yule mtu wa ndani halali, mtu wa ndani halali, halali yule wa ndani, yule ni wa rohoni halali. Sasa mtu anapokuwa amelala, kwa mfano, kuna watu wanaweza kaona mtu aliwahi kufa, lakini anakuja anazungumza naye, anamtokea kwenye ndoto, anazungumza naye kabisa, alafu anashtuka kwenye ndoto, anaanza kukemea, nakemea roho ya mauti. No, kwa nini kule kwenye ndoto ule ufahamu wa rohoni haukukwambia huyu mtu alishakufa? Kile kitendo cha kutokufahamu kule kule ndotoni kwamba huyu alishakufa kinaonyesha kwamba aidha ufahamu wako wa rohoni haupo kabisa, au ufahamu wako wa rohoni ni kidogo sana. Ndio maana yanapokutokea vitu kwenye ndoto hupambanui. Yaani huko huko ndotoni unatakiwa ujue kabisa, ufahamu kwa ule ufahamu wa rohoni kwamba huyu alishakufa huyu. Hakuna ushirika kati ya walio hai na waliokufa. Kule kule ndotoni unasema kwa jina la Yesu Kristo, na kama ukipata huo ufahamu ukisema hivyo, utagundua kile kilichokuwa kinakutokea sicho. Utaona kitu kimebadilika, inaweza kikawa hata mnyama au kikakimbia, kwa sababu umekitambua, umekitambua, umekitambua. Yaani ule ufahamu wa rohoni umekupa kutafsiri kwamba huyu alishakufa huko huko ndotoni, na kwamba katika hali ya kawaida huwezi ukazungumza na wafu. Kwa hiyo kuna watu wengi sasa, kwa sababu ya kukosa ule ufahamu wa rohoni, wamepata mavamizi ya rohoni. Wamepata mavamizi ya rohoni, wamevurugwa rohoni kwa sababu ufahamu wa rohoni haupo. Sasa ndio utaelewa kwa nini Paulo katika Wakolosai 1:9 anawaombea hawa watu waliompokea Yesu wajazwe, wajazwe, wajazwe ufahamu, maarifa yote na ufahamu wa rohoni. Watu wengine labda kwenye ndoto, nazungumza tu kwenye kipengele kimoja tu cha ufahamu wa rohoni katika ndoto tu, mtu amelala anaweza akaota kabisa, kama ni mke anaota mume amekuja kama mume, anataka kushiriki naye tendo la ndoa. Kama ni mke ni mume anaota amekuja kama mke. Kama ni mtu ambaye yuko single anaota kuna mtu anakuja naye anataka kushiriki naye. Ule ufahamu wa rohoni unatoka huko, yani ana ule ufahamu wa rohoni, anamalizana huko ndotoni, anaingia mwilini, anakusema nakemea kwa jina la Yesu shindwa. Kwa nini kule rohoni hukukemea? Oh my God, kwani hii vita ni ya rohoni. Na kwa ufupi tu wanakuangalia, wanajua kabisa rohoni huwawezi wewe. Baada ya kutoka kule ndotoni unaanza kukemea, na hapo lazima ujipange, uvunje kweli kweli, ung'oe kweli kweli. Lakini mtu aliyefanikiwa Kutamka kitu akiwa rohoni kule kule kule, akasema shindwa kwa jina la Yesu, atagundua kile kilichokuwa kinamjia si mume. Kule kule ndotoni kitageuka, anaweza akaona nyani amekimbia, atagundua kumbe kilichokuwa kinanijia kama mke, kumbe sio mke. Kile kilichokuwa kinanijia kama mwanamke au kama mwanamume, kumbe si kitu cha kawaida, kwa sababu ule ufahamu wa rohoni kule kule unamwambia hiki kitu sio sawasawa, kule kule ndotoni. Kwa utaelewa kwa nini ufahamu wa rohoni ni muhimu sana katika kutawala ulimwengu wako wa roho. Paulo akizungumza katika Waefeso 6 mstari ule wa 12 anasema kushindana kwetu ni katika roho, si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hiyo sasa, kama kupambana kwetu ni katika ulimwengu wa roho, hakuna vita inayopigana bila ufahamu. Hata ile ya mwilini tu lazima uwe na ufahamu wa mwilini, na ile ya rohoni lazima uwe una ufahamu wa rohoni, unajua hii vita napigana nayo vipi. Haya, hili linaloendelea, ufahamu wa rohoni unakwambia nyamaza. Ufahamu wa rohoni kuna kitu inakupa, unaelewa kwamba upigane vipi ile vita, kwa sababu sio vita ya kimwili, ni vita ya rohoni. Watu wamevamiwa ndotoni, wanaota wanakula kula vitu, wanajua kabisa, atafundishwa pale kwenye semina ya mchungaji kula kula mavitu ndotoni. Mimi nafanya counseling, nimeshakutana na watu wakiniambia akishaanza kula ndotoni lazima asikie anaumwa, akiamka asubuhi anasikia yuko vizuri, anasikia kama anaumwa, manake amelishwa maroho ya magonjwa. Wengine wakila ndotoni wanaamka wakiwa na matamaa mabaya mabaya. Kwa hiyo atakwambia wiki nzima atatembea akiwa na matamaa, kwa sababu vitu alivyokula kule, kuna vitu vimeunganishwa kule. Alikuwa anafikiria anakula pilau, alikuwa anafikiria anakula labda baga, alikuwa anafikiria mlako. Nikauliza watu, hivi ulishawahi kuota unakula matunda? Utakuta watu ni wachache sana, kwa sababu matunda ni kitu tofauti kabisa. Ndio maana shetani hawezi kukujia kabisa akikulisha matunda. Matunda ni kitu muhimu. Kwa hiyo kula kula ndotoni, sio kila kula ndotoni ni mbaya. Kwa mfano mtu anaota anakula ndotoni, anakunywa maji ya chemchemi, amekuta mahali maji yanabubujika, anachota anakunywa. Uliwahi kuota hiyo ndoto? Utagundua hujawahi kuiota, kwa sababu hiyo ndio ndoto ya kimungu sasa. Unaota unakunywa maji ya chemichemi, kitu kinaashiria ni baraka, chemichemi ya uzima ikibubujikia uzima wa milele. Mtu anakula matunda, matunda yamejaa mezani. Uliwahi kuota unakula hayo? Ataota tu anakula mapilao, mandizi, manyama, ndio mavitu tu ambayo anaota anakula, kwa sababu huko ndiko shetani anakopitisha maroho. Sasa katika ufahamu wa rohoni, mimi kwa mfano sijui niliota ndoto ya kula lini, kwa sababu nilishazimaliza hizo kule kule rohoni, nitasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nitakemea. Baadaye utakuta kile kitu kitabadilika, sio kile ambacho utakula. Huwezi kuongea na wafu. Kule ufahamu wa rohoni nakwambia kabisa huyu mtu alishakufa. Unamwona tu, unakemea, yani kuna hali inakupa tahadhari naye kule kule ndotoni, kwa jina la Yesu Kristo unakemea kule, lakini we unatoka. Baada ya kutoka ndipo unaanza kukemea, kwa sababu kule ndotoni huna uwezo wa kupambanua vitu. Kule ndotoni tayari umeshavamiwa, ufahamu wa rohoni haupo. Kwa hiyo na kwa sababu haupo, ndio maana hauwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Msikilizaji mpendwa, ufahamu wa rohoni ni muhimu sana kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Niliwaambia mahali fulani, nikawaambia kama kuna kitu vya kuombea na kama unataka utawale ulimwengu wako wa roho, pamoja na kuombea vitu vingine, omba Mungu akujaze ufahamu wa rohoni, kwa sababu ukiona tu unaanza kushinda kwenye ndoto, ujue na mwilini utaanza kushinda vitu vingi. Ukiona unaanza kukimbiza kwenye ndoto, hukimbizwi. Unaota kwenye ndoto unakimbizwa na nyoka, unakimbia, ng'ombe anakukimbiza, alafu unashtuka, kwa jina la Yesu ninavunja, nakanyaga nyoka na nge. Mbona kule kwenye ndoto huku mkanyaga? Nakanyaga, navunja vunja. Kule kwenye ndoto kwa nini alikukimbiza? Unagundua kabisa kwa sababu ya kukosa ufahamu wa rohoni umekosa ushindi katika ulimwengu wa roho. Yaani mtu aliyekosa ushindi na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Biblia inasema adui yetu ndiye atatupa kisogo, atatutokea katika njia moja, lakini katika njia saba atatawanywa. Kwa ile hali ya kukimbizwa na nyoka, sisi watoto wa Mungu tumeumbwa, tulipokolewa mara ya pili, nyoka yuko chini yetu, tuna mamlaka naye. Nyoka ukimota kwenye ndoto anakukimbia, unamkimbiza wewe, sio yeye anayekukimbiza.
Ukiota anakukimbiza, ukitoka kwenye usingizi, acha kusema na mvunja vunja na mkanyaga, unaanza kuomba rehema tu kwa kile kilichotokea, hata ukapoteza ushindi katika ulimwengu wa roho. Hata ikawa ya kwamba nyoka anakukimbiza, hata ikawa ya kwamba ng'ombe anakukimbiza, unaomba rehema katika kile kilichofanyika, hata ukapoteza ushindi katika ulimwengu wa roho. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, haya ninayozungumza ni mambo ya rohoni, ni mambo ya rohoni ambao watu wengi sana hawayasemi au hawayazungumzi sana, kwa sababu sijui kwa nini, kwa sababu haya mambo ndiyo yanayomiliki ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza kabisa ni ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nizungumze jambo la pili. Jambo la pili muhimu kwa mtu wa ndani ni macho yake ya rohoni kutiwa nuru. Macho yake ya rohoni ya huyu mtu wa ndani kutiwa nuru. Oh my God. Unaweza ukaona. Jambo la pili muhimu kwa huyu mtu wa ndani, akishapata kitu kinaitwa ufahamu wa rohoni, anahitaji macho yake ya rohoni yatiwe nuru, yatiwe nuru. Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 17 hadi wa 18. Huyu mtu wa ndani, cha pili, anahitaji macho yake ya rohoni kutiwa nuru. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18. Anasema hivi, macho ya mioyo yenu, sio macho ya mwili unaona. Hasemi macho ya mwili wenu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utakatifu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kwa pale chini anazungumza vitu vingi, lakini nachoweza kuona, nachotaka uweze kuona ni hapa anapozungumza kwamba macho yenu ya rohoni yatiwe nuru. Kile kitendo cha macho yako ya rohoni kutiwa nuru, kuna mambo utayaona rohoni. Utaanza kuona rohoni, kwa sababu macho ya kawaida tu ya kimwili, tukienda kwenye yale macho ya kawaida ya kimwili, yanapoona kitu yanapeleka taarifa kwenye ubongo. Ubongo unatafsiri kilichoonekana. Unapotazama tu mwilini, tunazungumza mwilini hapa alafu tuje rohoni. Unapomwona mtu kwa macho yako ya kimwili, inapeleka taarifa kwenye ubongo. Ubongo unatafsiri, huyu niliyemuona ni baba, huyu niliyemuona ni mama, huyu niliyemuona ni ndugu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa sasa ule ufahamu wa rohoni. Macho yako ya rohoni kama yana nuru, ukiona kitu rohoni, ule ufahamu wa rohoni unatafsiri, unakwambia kilichoonekana ni hiki, kilichoonekana ni hiki. Ndio maana wakina Danieli walijazwa haya mambo, walikuwa na maarifa ya rohoni, walikuwa na ufahamu wa rohoni wakina Daniel. Kwa hiyo walivyoona vitu, kuna namna ambavyo walitafsiri, kwa sababu ufahamu, macho yao ya rohoni yalikuwa naona vizuri tu, na ufahamu wao wa rohoni ulikuwa uko vizuri. Kwa hawaombei wapewe wawe na macho ya rohoni. Macho ya rohoni kila mtu anayo, lakini je, yana nuru? Hata haya mwilini kila mtu anayo, lakini si kila mtu anaona. Si kila mtu anaona. Wakati ule nikiwa mdogo kijijini, nikasikia kipofu, kuna mtu kipofu. Mimi nilikuwa nawaza, nafikiri ni mtu ambaye hana macho kabisa, yaani hapo kwenye paji la uso hakupewa macho. Kumbe ni mtu mwenye macho, isipokuwa hana nuru, haoni, haoni, haoni kitu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa macho ya rohoni yatiwe nuru. Unaweza ukaona Paulo anawaandikia Waefeso, ni watu waliokoka tu, wanadili nao katika swala hili, macho yao ya mioyo yao, manake macho yao ya rohoni anawaombewa yatiwe nuru. Ile nuru ya macho, ile kiwango cha nuru ulicho nacho kinaweza kikaamua kiwango cha usalama wako katika giza, kwa sababu nuru inashinda giza. Kwa hiyo kama unatembea gizani, unahitaji nuru. Hauwezi ukashindana na giza kwa kusema giza ondoka, kwa sababu ikiwa unataka kushinda giza lolote unahitaji nuru. Kama umeingia sebuleni kwako na hujawasha taa, kuna giza, Hauwezi kupambana na hilo giza, ni mpaka umeenda kwenye socket na kuwasha nuru. Basi ile nuru ikija, giza linaondoka. Ndio maana mahali pengine Yesu akasema taa ya jicho ni mwili, jicho likiwa bovu mwili wote unakuwa mbovu. Akasema angalieni basi ile nuru iliyoko ndani yenu isije ikawa giza. Anasema taa ya jicho ni mwili, na kama jicho likiwa bovu mwili wenu wote unakuwa giza. Oh my God. Akasema basi angalieni ile taa yenu ya ndani, ule mwanga wenu wa ndani usije ukawa giza, kwa sababu ukiwa giza kuna vitu vingi mtajikwaa katika ulimwengu wa roho. Hakuna hatari kama kutembea gizani, huna taa. Huwezi kujua kuna nyoka utamkanyaga, huwezi kujua kuna chupa utaikanyaga, huwezi kujua kuna mtaro utaukanyaga. Hebu fikiria tu katika hali ya kawaida, unaendesha gari gizani, haina taa. Zile taa balbu zimeungua, hakuna taa na hakuna taa za barabarani, huwezi kwenda, gari ni nzima kabisa, huwezi kwenda. Ndio utagundua mtu aliyeko ndani ya Kristo kama hana macho yake ya rohoni hayana nuru, atajikwaa sana kwenye mambo mengi. Hawezi ile hali ya kawaida, huwezi kuona hata vibao ambavyo vinakuelekeza hapa punguza, hapa kuna bumps, punguza, hapa kuna mtaro, hapa kuna daraja, hapa kata kulia, hapa kata kushoto. Hivyo vitu havipo kwa sababu huwezi, vipo lakini huvioni. Kwa hiyo kuna vitu viko rohoni, watu sio kwamba havipo, vipo lakini hawavioni kwa sababu macho yao ya rohoni hayana nuru. Na katika eneo hili tunatofautiana. Haleluya, tunatofautiana. Tuko tumeokoka wote, lakini kiwango cha nuru kinatofautiana. Kuna mtu mwingine hana hiyo nuru kabisa, yaani mambo haoni chochote, yaani macho yake ya rohoni hayaoni chochote kwa sababu hayana nuru. Sasa huyu mtu kwa kweli ni wa kushika fimbo. Huyu ndio kila kitu anauliza, anatafuta hata prophet, hivi kuna kitu gani? Hivi kuna kitu gani? Hivi kuna kitu gani? Mimi ninafanya counseling, kijana mmoja ananijia na picha nne, binti mmoja ananijia na picha nne za wakaka. Ambia mtumishi, kuna wakaka wanne wote wananipenda, picha zao hizi hapa, naomba hivi wa kwangu ni yupi? Yaani mimi nimtafsirie katika zile picha nne wakake ni yupi? Ni vitu vya ajabu kwamba wewe kama wamekuja wanne namna hiyo na wote wanataka kukuoa, unapaswa usogee mbele za Mungu. Ukiwa na macho ya rohoni utawajua tu, kwa sababu kuna mahusiano makubwa ya macho ya rohoni na ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni, lazima kuna kitu utakigundua. Ukiwa na partner anataka kuanza na yeye biashara, una macho yako ya rohoni yana nuru, utamjua tu, kwa sababu ile nuru inakupa kupambanua vitu, kupambanua vitu. Na zile nuru zimetofautiana kabisa. Kuna mtu ana nuru kubwa, ataona faa zaidi, ataona mbali zaidi. Nilikuwa nafundisha nasema kuna watu wengine vinuru vya macho yao ya rohoni, huko kwetu Tanzania kuna simu ambazo tulikuwa tunaita vitochi. Kwa hiyo giza linaweza katokea, umeme umekatika, mtu mwenye simu yake ya kitochi anawasha kitochi, lakini simu nyingi zina tochi. Unaweza angalia hiyo nuru, itakupa uwezo wa kuona hapo hapo tu, hapo hapo kwenye meza, kwenye coffee table, unaona ni kinuru chako kilivyo. Kwa hiyo unaona vitu vidogo hapo hapo tu ulipo, hatua mbili tatu huwezi kuona kwa sababu nuru ya macho yako ni ndogo sana. Kuna mwingine ana nuru, nuru yake ni kubwa kama labda ya sola au ya betri tatu zile. Kuna mwingine nuru yake ya roho ni kama mwanga ule wa kari kabisa, full light. Yaani huyo kwenye ulimwengu wa roho anaona mbali sana, anaona mbali sana. Kwa jinsi ambavyo mtu anakuwa karibu na Mungu, anamsogelea Mungu, anakaa kwenye privacy na Mungu, ndivyo jinsi ufahamu wake wa roho kwa habari ya Mungu unakuwa mkubwa, na ndivyo jinsi macho yake ya roho yanakuwa na nuru zaidi. Yaani huyo mtu anakuwa ni mtu kwanza, ni mtu hatari kwa shetani, kwa sababu ufahamu wa roho upo na macho ya roho yapo, anakuwa na ufahamu. Mungu akizungumza hauliziulizi, hivi ni Mungu ni shetani, hivi ni mawazo yangu. Yaani yule mahusiano yake na Mungu yalishampa Mungu kumuelewa Mungu. Akizungumza anajua huyu ni Mungu, huyu sio Mungu. Na hapo ndipo ambapo msikilizaji mpendwa, unaweza ukaona kwamba panahitaji watu waweze kujua sana. Mtu anapokuwa mchanga kiroho, unaweza ukaona kama Samueli alikuwa mchanga kiroho, Mungu alipozungumza hakuelewa. Pamoja na kwamba Mungu alikuwa ameshamwacha Eli, lakini Eli alikuwa na experience, alikuwa ni mtu alishakaaga na Mungu.
anajua Mungu anavyozungumza. Samueli ni katoto kako vizuri, mahusiano yake na Mungu, lakini hana ufahamu wa rohoni. Akiitwa anamfuata Eli, anamwambia umeniita, anamwambia rudi tena. Eli ndiye aliyemfungua Samueli kwa mambo ya ufahamu wa rohoni. Huyu anayezungumzaga hivi namjua. Ndio maana kuna vitu vingine vinaitwa experience, waliokutangulia wameona mengi katika mambo ya rohoni. Kuna wakati unaweza ukawauliza kwa sababu wamepita mambo mengi, wanaelewa. Eli Mungu azungumzi naye, lakini ndiye aliyemfungua ufahamu wa rohoni Samueli. Anamwambia ukisikia tena amekuita, sema huyo si mwanadamu anakuita, Mungu ndiye anaitaga hivyo. Biblia imesummarize tu, labda alimwambia hiyo sauti umeisikiaje? Akagundua, akamwambia sasa nenda sasa hivi, basi ukilala akikuita sema Bwana, useme sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa utaelewa sasa kwa habari hii inayozungumza macho ya rohoni yapate kutiwa nuru. Wakati Mungu anamuita Yeremia mara ya kwanza, kitu cha kwanza alichoanza kudili na Yeremia ni macho yake ya rohoni kwanza. Kwa sababu unaendaje kumtumikia Mungu huna macho ya rohoni? Macho yake ya rohoni kwanza yakae vizuri, kwa sababu Mungu aliyetutuma ni roho. Okay, tutamtumikiaje pasipo ufahamu wa rohoni? Tutamtumikiaje bila macho ya rohoni? Kwa kitu cha kwanza alichoanza kumtesti nacho Yeremia ni macho yake, katika Yeremia 1:11-12. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12. Nazungumza kipengele cha pili cha muhimu sana kwa yule mtu wa ndani, ni macho yake ya rohoni kutiwa nuru. Nitakapoenda kumaliza kwa jina la Yesu hili somo, nitaomba pamoja na watu, nitaombea watu vipengele hivi. Ninakwambia kuna maisha utaanza kuishi hujawahi kuyaishi, kwa sababu tunatawala, tunakamatiaga rohoni, tunakamatia rohoni. Ukikamatia rohoni, mwilini umekamata, mwilini umekamata. Chochote kilichokupiga chenga rohoni, nazungumza tena, mwilini kitakupiga chenga. Mimi nikiota ndoto kuna nyoka nilikuwa namkimbiza, alafu sikumuua, nafungaga. Kwa nini yule nyoka sikumuua kule kwenye ndoto? Manake kuna adui fulani ambaye anakuzungukia lakini umeshindwa kummaliza. Kwa hiyo nitaingia kwenye maombi nikimsihi Mungu, ninaomba yule nyoka niliyemuona na mkimbiza ambaye sikuweza kumuua, unipe neema nimmalize. Basi nitakuja kuona tena nimemkimbiza, hata nimemponda kichwa, nimemaliza. Nikimaliza naye rohoni huko huko, sio mwili. Wewe anakukimbiza rohoni, alafu wewe unakuja kumponda mwilini. Unamka na mponda ponda kichwa. Kwa nini kule rohoni kumponda? Kwa hiyo ninaomba Mungu anipe neema tena niweze kummaliza huko rohoni. Nitakuja kuota tena na mponda ponda rohoni, alafu nikimaliza natoa sadaka yangu ya kumshukuru Mungu kwamba kuna kitu nimekishinda rohoni, kuna kitu nimekishinda rohoni. Na ghafla utaona kuna mahali umevuka, kwa sababu kuna mahali ulivuka, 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 ulivuka rohoni. Mungu alimtesti Yeremia katika macho yake kwenye Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 11, mstari wa 11 anasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia waona nini? Oh my God. Yule ni Yeremia wa leo. Fikiria na kuambia Yeremia waona nini? Sio kwamba nakuonyesha nini. Kuna mambo Mungu hatuonyeshi tu, hatuonyeshi, tunayaona, tunayaona, tunayaona. Neema hii ikujie. Kuna mahali nikienda nikilala mpaka asubuhi, kuna vitu nitaviona. Kwa hiyo sio kwamba unaonyeshwa, unaviona. Unajua watu wanataka tu Mungu nionyeshe, nionyeshe. Kwani hayo macho ya roho ya mwilini unaonyeshwaga vitu? Wewe ukienda si unajua hapa ni hospitali. Hapa kuna hospital. Unaonyeshwaga gari, unajua kabisa lile ni gari. Ukienda hapa kuna school, unajua kabisa pana school kwa sababu macho yako yako virusi vizuri. Kwa watu Mungu nionyeshe, sisi ni watu wa rohoni, tuko kwenye ufalme wa Mungu. Hivi katika nyumba yako unasema nionyeshe friji, nionyeshe chumba, toilet. Unatakiwa ujue kuna vitu unavijua kwa sababu tunaishi katika kingdom ya Mungu. Mungu alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wake. Kwa kuna vitu sio Mungu anakuonyesha, unaviona kwa sababu uko kwenye ile mazingira, ile environment ya Mungu, unaviona. Ndio maana unaona katika Yeremia 1:11-12 anamwambia unaona nini, sio kwamba nakuonyesha nini. Alafu anasema naona ufito wa mlozi. Akamjibu Mungu. Unaona Mungu akijibu. Ndipo Bwana akaniambia umeona vyema. Tuzungumze hapa, umeona vyema. Kwa nini Mungu anamsaisha? Hiyo ni testi, anamsaisha, anamwambia yes, naona uko vizuri, umeona vema.
umeona vema. Maanake Mungu anamtilia tiki kwamba macho yake yameona kitu kizuri. Biblia haijakosea katika kitu chochote ilichoandika. Angeweza akasema nalitazama neno langu nipate kulitimiza, lakini kabla ya kusema hivyo alimwambia Yeremia, ulichokiona uko sawa sawa. Ni kama naambia macho yako yako vizuri, umeona vema, maana nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Alianza kumuonyesha vitu, alianza kumwambia unaona nini kwanza. Anatesti macho yake ya rohoni, alianza kuruhusu kwanza aone, kwa sababu huyu ni nabii. Anaendaje kuhudumia watu haoni? Ndio maana wanaitwaga waonaji. Mtu yote aliyoko ndani ya Kristo lazima katika Agano Jipya lazima awe muonaji. Uione familia yako, unaona nini kwa watoto wako, unaona nini kwa wajukuu wako, yaani uweze kuona. Naweza nikamwita mtoto wangu hapo, naweza nikamwita nikamwambia kuna kitu nakiona kwako hakiko vizuri. Naweza nikamwambia baba, hata akiwezi kumwambia, nikamwambia huwezi kumdanganya Mungu, kuna kitu nimekiona sio sasa. Baba, basi ni kweli iko hivi. Kwa nini nimekiona? Sikuonyeshwa, nimekiona. Nimekiona nilipokaa na Mungu, ile nuru ya Kristo imenipa macho nuru zaidi, nikaona. Kuna kitu unaweza ukaona hakiko sawa sawa kwenye kazi yako, hata kama wanapanga hila juu yako utaona tu, na Mungu anakuambia pangua hiyo hila haraka. Ndio maana watu wenye macho ya rohoni hawavamiwi. Ukivamiwa ulifanya uzembe, kwa sababu vitu vingi utaviona vitakavyokupa tafsiri. Pangua haraka, kuna kitu kinaendelea kwako kwenye ulimwengu wako wa roho, pangue haraka. Uwezi ukakaliwa vikao na watu, hata kama wako mbali, utajua tu there is something wrong somewhere. Na kwa hiyo utagundua, utaanza kuomba maombi yako. Alafu Mungu anamtesti testi ya pili, Yeremia 1:13-14. Yeremia 1:13-14. Nazungumza kipengele cha pili muhimu cha mtu wa ndani, ni macho yake ya rohoni kutiwa nuru. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Neno la Bwana likanijia mara ya pili. You see, ile ilikuwa mara ya kwanza, sasa mara ya pili kusema waona nini? Oh my God, sio na kuonyesha nini. Anasema waona nini? Nikasema naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Mstari wa 14, ndipo Bwana akaniambia toka upande wa kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi. Haya ndiyo mambo ya rohoni, hayajatokea bado, lakini kuna mtu wa rohoni ameyaona. Unaona Yeremia alivyoona clear, anamwambia ninaona sufuria linatokota. Hata Mungu hajamwambia mdomo wake umeelekea wapi. Yeye Mungu akumuuliza hilo swali, anasema lakini mdomo wa hili sufuria ninaona unaelekea kaskazini. Unaweza ukaona spiritual understanding ya Yeremia. Mungu anamwambia okay, umeona vizuri sasa, huko upande wa kaskazini ulikoona hilo sufuria linalokutokota Yeremia sio sufuria la chakula, sio sufuria la mtori. Hayo ni mabaya yanapikwa huko. Kuna mtu anapika mabaya juu ya ndoa yako, kuna mtu anapika mabaya juu ya huduma yako, kuna mtu anapika mabaya juu ya utumishi wako. Lazima uone. Hauna haja ya kumwambia hata kupika mabaya, unaya block. Unaingia katika ulimwengu wa roho, unayatia block. Manake Yeremia ni kama Mungu anamwambia ukisimama vizuri, kama utasimama vizuri, kuna mabaya yanapikwa upande wa kaskazini na mara yatawapata watu, yatatokea huko, yatapata watu. Chanzo chake kiko upande wa kaskazini, kiko upande wa kaskazini. Mabaya yatatokea huko na kuwapata watu, na kuwapata watu. Unaweza ukaona sasa ni nini Yeremia alipo qualify katika kupimwa katika macho ya rohoni, aliendelea na utumishi, kwa sababu katika kipengele cha pili alijibu vizuri kuliko cha kwanza. Cha kwanza alisema tu naona ufito wa mlozi, akamwambia umeona vyema. Cha pili amejibu na kuelezea, akamwambia Mungu, ninaona sufuria linatokota, lakini mdomo wa hili sufuria umeelekea upande wa kaskazini. Mungu akamwambia Yeremia kwa lugha nyingine kwamba hilo sio sufuria la kawaida, ni mabaya yanapikwa. Oh my Jesus. Yale mabaya yanapopikwa yanapikwa upande wa kaskazini. Labda kama hutaingia rohoni na kuyazuia, mabaya yatatokea huko upande wa kaskazini, yatawapata watu. Kwa hiyo kuna macho ya rohoni yaone hapo unapokaa, yaone kwa habari ya watoto wako pia. Huwa vitu havitokei ghafla.
Huyo mtoto alifikiaje mpaka akaanza kula madawa? Utakiwa uone. Huyo mtoto alifikiaje mpaka akaanza kuvuta bangi? Kama uko ndani ya Kristo utakiwa uone kabla, kwa sababu Mungu ni Mungu atangazaye mwisho tokea mwanzo, aonyeshaye mambo yasiyotendeka bado, hayajatendeka bado, akisema shauri lake ndilo litakalosimama. Sio shauri la Mungu kwa mtoto huyo kuvuta bangi, sio shauri la Mungu kwa mtoto huyo kutumia madawa ya kulevya, sio shauri la Mungu kwa mtoto huyo kuwa homosexual, sio shauri la Mungu. Hiyo sio mpango wa Mungu kabisa, lazima tuseme wazi, hayo sio makusudi ya Jehova. Kwa hiyo sasa pale inapotokea yametokea, tunakuwa kuna mahali ambako ufahamu wetu wa rohoni haukuwepo, na kwa sababu hiyo hatukuelewa. Alafu macho yetu ya rohoni yalikuwa hayana nuru. Kwa yule mtu wa ndani sasa, hebu fikiria, hana ufahamu wa rohoni, alafu macho ya rohoni hana. Jinsi ambavyo shetani atamvuruga kwenye ulimwengu wa roho, jinsi ambavyo wachawi watamvuruga kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu fikiria ile hali ya kawaida tu, huyu mtu hana ufahamu wa rohoni na macho ya rohoni ya mwilini na macho ya mwilini hayapo, anaweza akafanya nini? Maanake ni mtu anaweza akachukuliwa hapa akawekwa hapa, kwa sababu hana ufahamu, labda amezirai. Nimewahi kuona watu wanaoanguka kwenye mpira, wanapenda ile mipira mpaka goli limefungwa, anazimia, anabebwa na ambulance kabisa, anabebwa na machela kabisa, eti kuna timu goli limeingia kazimia kimwili. Unaweza ukaona ukizimia rohoni pale ambapo ufahamu wa rohoni haupo, nini kinaweza kikatokea? Yule mtu anayembeba kama wale huku kuna wale Red Cross wanawasaidia huko kwenye ulimwengu wa roho. Red Cross wako wapi? Red Cross wako wapi? Red Cross wako wapi? Na ndio maana nasema kabisa kuwepo na watu ambao wanawasaidia watu badala ya kuwahukumu watu, kuwasaidia watu kuwarudisha ufahamu wao wa rohoni, kuwasaidia watu macho yao ya rohoni yarudi, kwa sababu watu wakisimama wana maana kubwa sana kwenye kanisa la Mungu. Wanaweza wakasimama wakafanya tena mambo makubwa zaidi kuliko hata walioyafanya. Ninazungumza mtu wa Mungu, mambo matano muhimu ya mtu wa ndani. Mtu yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mtu yule Yesu aliyesema ya kwamba hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Huyu anaitwa mtu wa rohoni, mtu wa rohoni, sio huyu wa mwilini, ambaye huyo mtu sasa ndiye ameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Huyo ndiye ambaye amegongwa muhuri wa kuingia mbinguni. Huyo ndiye anayekwenda mbinguni. Huyo ndiye ambaye atarithi ufalme wa Mungu. Mambo haya muhimu, anakaa katika nyumba yake inaitwa mwili. Huyu wa nje ni mwili wa mtu, huyu wa ndani anaitwa mtu. Huyu ndiye ufahamu wake wa rohoni unatakiwa uwepo. Paulo anawaombea Wakolosai katika Wakolosai 1:9, wajazwe maarifa yote, wajazwe pia ufahamu wa rohoni. Huyu ndiye ambaye Paulo anawaombea Waefeso katika Efeso 1:17, macho ya mioyo yao yatiwe nuru, ili waweze kufahamu vitu ambavyo ni vingi sana katika ulimwengu wa roho. Kwa nimezungumza haya maeneo mawili tu kwamba anahitaji huyu mtu wa ndani, anahitaji ufahamu wa rohoni. Cha pili, anahitaji macho ya rohoni yapate kutiwa nuru. Ukiweza kuwagusa watu kwenye maeneo hayo, unaweza ukawa na watu hatari sana katika ulimwengu wa roho, lakini watu ambao wanamuinua Mungu sana katika ulimwengu wa roho. Yako mambo matatu pia ambayo tutazungumza Mungu akitupa kibali kipindi kingine. Ninaona muda wangu hapa kidogo umesogea. Damu ya Yesu itufunike na Mungu atupe kibali tuweze kuendelea na somo hili ambalo lina maana kubwa sana kwenye maisha yetu ya rohoni. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba nirudishe kipindi kwa mwongoza kipindi. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent kwa sehemu ya kwanza ya somo letu hili kubwa zuri kabisa la mambo muhimu matano kwa mtu wa ndani. Tumepata nafasi ya kujifunza vizuri kabisa sehemu ya kwanza. Kama nilivyosema hapo awali, katika yale matano tumepewa mawili ya kuanzia, ufahamu wa rohoni na macho ya rohoni kutiwa nuru, na tumepatishwa na mistari ya Biblia ya kutosha. Lakini kama kawaida katika Bible study yetu hii huwa tunapata nafasi ya kuwekana sawa, tunapata nafasi ya kuulizana Ni kipindi pekee kabisa ambacho unaondoka ukiwa satisfied, huondoki na swali, huondoki na mashaka, na tunakupa nafasi hiyo kwa wewe mwenyewe kuingia hewani kwa kubonyeza alama ya nyota nambari 6 katika simu yako, itakutoa katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Tuna imani kabisa kwamba swali lako unaweza ukaliuliza ndani ya masaa ya dakika 2, na atakayejibu anaweza akajibu kwa ufasaha vizuri zaidi ndani ya dakika 3. Karibu tuingie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Houston, jina pale ulipo.
Emiliana hapa Houston. Kwanza napenda kusema asante sana. Nimeelewa sana hili somo kwa mchungaji. Mungu amemtumia sana. Kuna muda alikuwa ananichekesha pale ambapo anasema kwamba unaamka asubuhi alafu unaanza kukemea. Yaani najiona kwamba Wakristo wengi ndio tumekuwa tuna hiyo kutaka ushindi wa nje ya mechi. Na pia ameweza kunifungua pia sana sana sana. Mungu amemtumia sana, nitamani asiache, japo nilichelewa, lakini nilivyokuta katikati nikasema naona nimepitwa na vingi. So swali langu kwa haraka haraka kwa mwalimu, so nitajuaje kwamba okay, kuna namna ambapo Mungu anasema na mimi kupitia labda ndoto, mtu unaweza kaota ama unajua hii ni maagizo unapewa. Nitajuaje kama haya ni maagizo ama haya ni ndoto zangu tu ambapo nimeamua kufanyaje, ni mawazo yangu tu. Kwa mfano labda niseme umetolea mfano yule binti ambaye amekuja na labda picha 4 za wanaume, mfano labda ukamwambia aende akaombe mwenyewe, labda kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anamwaza sana kwenye kuomba au kwenye kusali kwake kule akilala, anamuota huyo kijana mmoja katika wale watu wanne. Sasa yeye atasema okay, maybe Mungu tukanijibu na huyu hapa. Sasa yeye atajuaje kama huyu ndio Mungu amemjibu ama yale yalikuwa tu ni mawazo yake? Nimejaribu kutoa mfano kwa huo, kwa upande mwingine ni kwamba sometimes labda tunajaribu kutaka vitu vyetu. Sasa nitajuaje kwamba hiki ni kitu ambacho Mungu anajaribu kusema na mimi au kunielekeza, ama hizi ni hisia zangu tu mimi mwenyewe kwa sababu nimetamani kufanya jambo hili? Nitajuaje na nitawezaje kufahamu kwenye ulimwengu wangu wa roho? Amen. I hope nimejaribu kuliweka kidogo clear. Amen.
Amen. Sana sana Emiliana kutoka pale Houston kwa swali zuri. Nitamkaribisha mwalimu. Karibu.
Asante sana. Nimepata hilo swali zuri kwa dada Emiliana. Kwanza nimefurahi aliposema watu wanataka ushindi nje ya mechi. Ameelewa vizuri sana kwamba mtu anashindwa ndotoni, alafu baada ya kutoka ndotoni anaanza kupambana. Anataka ushindi nje ya mechi, wakati kwenye mechi halisi ameshindwa. Hongera sana. Kwanza jambo la kwanza, unajua amezungumza vitu ambavyo ni muhimu sana. Jambo la kwanza kabisa, kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Wakorintho wa kwanza 2:10-11, Wakorintho wa kwanza 2:10-11 anasema lakini Mungu ametufunulia sisi sote kwa Roho, maana Roho huchunguza yote. Ni unaweza ukagundua watu wengi katika kanisa hawana ushirika na Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 2:10-11 anasema lakini Mungu ametufunulia sisi sote kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo kama mtu ana ushirika na Mungu na kama kuna kitu umekiona chenye utata, tumia hili neno Wakorintho wa kwanza 2:10-11, alafu mwambie Mungu, Roho Mungu, mambo mengi unanifunulia kwa Roho, naomba Roho wako Mtakatifu achunguze jambo hili. Anasema uchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Na kama umeanza kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu, kumshirikisha vitu mara kwa mara, utagundua kwamba atakupa kitu, atakueleza au atakileta kwa namna nyingine utakielewa. Kwa mfano sasa umesema kwamba ni mtu anaweza akaona mtu akampenda, kumkuta. Ni kweli kabisa. Hilo ni somo lingine, kwa sababu ziko roho tatu ambazo zinaweza zikaweza kuleta mafunuo. Roho Mtakatifu anaweza akafunua mambo ya Mungu na mambo ya kuzimu na mambo ya mwanadamu. Ndio roho peke yake yenye uwezo wa kufunua maeneo hayo matatu, ya Mungu, ya mwanadamu na ya shetani. Lakini pia roho ya shetani ina uwezo wa kuzungumza na kuonyesha maono. Kuna mahali anasema shetani akampeleka Yesu mpaka kilele cha mlima mrefu, akamwonyesha kwa dakika moja tu milki zote za ulimwengu huu. Kwa shetani naye ana uwezo wa kuotesha ndoto na kuonyesha maono. Lakini roho ya mwanadamu pia sio roho ya Mungu, ile ya mwanadamu. Kama mtu amemwaza mtu sana, anaweza kama ni binti, anaweza akamuona, kila akimuona huyo kijana moyo unashtuka tu pupu. Akimuona tu unashtuka pupu. Kwa anaenda kulala, anaona amevaa suti, anampa na kaua karozi. Anasema nimefunuliwa kabisa. Kumbe ni moyo una rewind yale mawazo yake. Kwa hiyo lazima katika vitu kama hivyo unamuulizaga ulikuwa unawaza nini? Kama alikuwa hawazi, ndoto za Mungu zi wazi na ndoto za shetani zi wazi. Ya Mungu kabisa utasikia kuna amani, fulani ambao inakuonyesha kabisa huyu ni Mungu amesema nami. Na ukianza kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kikubwa kabisa muulize Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ule binti uliyesema aliletea picha 4, kama angekuwa na ushirika na Roho Mtakatifu angemuuliza, kwa sababu yeye anaweza akatufunulia yote. Aweze. Ubarikiwe sana Emiliana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana.
Labda mwalimu nibaki hapo hapo kwa swali ya dada Emiliana, katika kauli yake ile mechi ya nje. Ukiwa katika ndoto, si uko katika, unakuwa unconscious, hujui kinachoendelea katika muda ule, na unawezaje kukemea sasa ukiwa katika ndoto? Maana vinginevyo hapo unajiwazia, umekaa unajiwazia, una vitu vyako, ukaamua kukemea, wazo baya limekuja. Ni sawa kufikiria hivyo?
Katika ndoto ni hali halisia ya ule mtu wa ndani. Kwa hiyo ile hali ile kulala haina maana kwamba yule mtu wa ndani naye kapoteza. Ndio maana mtu anaweza akalala na akaota anapigana anashinda. Mtu anaweza akalala na akaota ameua simba, lakini kiuhalisia kwenye mwili ukiona simba utakimbia. Mtu anaweza akalala na akaota ameua nyoka mkubwa, amemchana kabisa, kwa sababu ule mtu wa ndani ni jasiri. Kwa hiyo ule kwenye mtu wa ndani huwa hapotezi ufahamu wake. Kama ikitokea ufahamu haupo kule ndotoni, anaweza akapoteza. Lakini pia kuna jambo lingine liliweke vizuri. Ukiwa umeshindwa ndotoni, unaweza ukaomba pia mwilini kwa kuchukua hatua. Hatua ya kwanza ni kuomba rehema kwa kile kilichotokea hata ukapoteza ushindi wako katika ulimwengu wa roho. Na hatua ya pili ni kubatilisha ulichokiona na kuvunja ulichokiona. Na hatua ya tatu ni kufuta madhara yake. Kwa hiyo unaweza ukayafuta pia katika unapoingia katika mwili, kwa sababu pale utakapochukua hatua sasa, hatua kadha wa kadha za kuomba. Lakini aliyeshinda ndotoni yuko na nafasi kubwa zaidi, kwa sababu anaweza akaingia mwilini na akamshukuru tu Mungu kwamba Mungu nakushukuru sana kwa sababu kuna kitu nimekishinda ndotoni. Kitakachobaki kwake labda ni kutoa tu sadaka ya shukrani kwa huo ushindi basi. Amen.
Amen. Amen. Dada Emiliana pale Houston, tuko pamoja?
Tupo pamoja kabisa kabisa. Amen.
Amen. Asante sana. Muda najua unanikamata kamata hapa, lakini nita entertain kama kuna mtu ana swali moja la chap chap. Kama kuna mtu mmoja ana swali moja la chap chap hapo, angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6 *6. Toka katika mute, jina la kwanza pale ulipo, swali dakika 2. Karibu. Kama yupo anayezungumza sijakusikia, na kama sijakusikia usikike, alama ya nyota nambari 6, utaanza na hicho *6. Karibu pale Texas.
Bwana Yesu
Amen, amen, amen.
asifiwe.
Karibu.
Naitwa Mama Eliza kutoka Texas. Nilikuwa nina swali moja ambalo linanipa shida kidogo kwa muda mrefu, lakini sijaweza kupata jibu. Nimeona leo niliulize. Swali langu liko kidogo nje ya mahubiri ya leo, lakini nilikuwa naomba kama inawezekana, kama haitawezekana basi nitajibiwa hata wakati mwingine. Mimi ninapata shida kidogo kwa sababu sina uhakika zaidi na kuna sadaka ya fungu la 10 na ambayo tunatakiwa kumtolea Mungu. Je, ile naelewa kwamba sadaka ya fungu la 10 ni pesa unayoipata kwa jasho lako ambayo unatakiwa kumtolea Mungu, lakini nilikuwa ninaulizia endapo mtu umepewa labda zawadi, mtu amekupa tu, amekuzawadia labda kwenye sherehe yoyote ama kwenye birthday yako amekupa $200, $300 kama zawadi. Je, ile ninaruhusiwa kutoa sadaka kama fungu la 10 au ninapotoa ninatoa tu, lakini si haiko katika eneo la kutoa sadaka ya fungu la 10? Hilo ndilo swali langu, nielewe, maana linasumbua na kujibu.
Amen. Amen. Asante sana sana kwa swali hilo. Samahani sikuweza kukamata jina la kwanza.
Mama Eliza kutoka Texas.
Asante sana. Asante sana mama. Yes, dawati linabidi lichukue nafasi ambayo umetupa. Ni swali zuri kabisa na ni muhimu, lakini kama ambavyo umeweza kusema hapo mwanzoni ilikuwa nje ya somo ya leo.
Ndio. Yes.
Tumenukuu katika kalenda yetu tutalizungumza tarehe 28, tarehe 28 ambayo ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, ambapo tulikuwa tuna maswali freestyle chochote kile cha Kikristo.
Ndio.
Kwa hivyo naomba turuhusiane, tulihifadhi hili swali tuweze kulishughulikia katika kipindi kile ambacho kuna maswali yoyote tu ambayo hayahusiani na somo la siku hiyo.
Yes.
Amen.
Amina, amina. Amen.
Amen. Asante sana mama yangu, asante sana. Naam, niruhusu swali moja la leo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 popote pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri ni Dada Francisca huyo.
Ndio.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nimeshukuru sana na nimebarikiwa sana na somo la leo, vile mchungaji alivyohubiri limenibariki sana kuhusu nyoka. Na amezungumzia kwamba ukiwa usingizini ukiota nyota, ukimuota huyo nyoka. Sasa mimi jana asubuhi niliamka asubuhi nikamuona nyoka live. Yule nyoka akawa anaingia chini ya ukuta wenye nyumba kwenye sehemu ambayo kuna ufa, nikamuona amejikunja. Baadaye nilipomuona amejikunja akaingia akaishia. Baadaye nikapanda nikarudi ndani nikamuita dada Mese, tukafanya maombi tukamkemea yule nyoka, hatukumuona tena. Baadaye nikatoka nikaenda dukani ndani ya masaa tuseme kama masaa kadhaa nimeenda dukani. Nikaenda dukani nikarudi kwenye masaa muda jioni, na nilikuwa ni asubuhi ile ya kabla saa 5, saa 4 kabla saa 5. Na hiyo muda jioni nimerudi baada ya kuendelea na shughuli na kazi kama kawaida. Huo muda ambao nimetoka nikaenda kama masaa kadhaa, sasa nikawa ni muda jioni jioni kwenye saa 11. Nimerudi tena nikamwona yule nyoka tena live yuko chini ya bomba mahali ambapo ilikuwa nataka nichote maji nimwagie bustani. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtumishi anifafanulie nini maana hiyo sasa nilipomuona huyo nyoka mara mbili na nikamuona live na tulikemea sana mimi nakuomba na dada Mesi. Kwa hiyo hatukupata ufumbuzi mpaka leo wakaita watu wakuja kumtafuta yule nyoka ambayo ni kampuni na hawakumuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dada Francisca, hicho ulichokiona sio kitu cha rohoni, ni kitu cha mwilini, kwa sababu umekiona mwilini. Ungekuwa umeota kama nilivyosema, ninafundisha mambo matano muhimu kwa mtu wa ndani, na jambo la kwanza ni ufahamu wa rohoni, ambako kumetokea hicho kipengele cha kwenye ndoto, kwenye ufahamu wa rohoni. Na macho ya rohoni kutiwa nuru. Unaweza ukaona ni macho yako ya nyama yameona nyoka, sio macho ya rohoni, ni macho ya nyama, na umekiona mwilini. Inawezekana kabisa huyo ni nyoka wa kweli wa mwilini kabisa, na kuna vitu vya mwilini vya kutenda mwilini, kwamba labda ulitakiwa umchukulie hatua saa ile ile, kwa sababu hakuwa rohoni, alikuwa mwilini. Na unapoona kwenye ulimwengu wa roho nyoka, nyoka anawakilisha adui. Sio kwamba ni nyoka kweli kweli, nyoka mwilini. Nyoka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto anaweza akawakilisha adui au kitu cha uharibifu, unaona, au hila au kitu cha hila. Kwa hiyo ni umbo tu linalotumika katika roho kuonyesha kwamba umeona nyoka lakini ni adui, lakini si kama ni nyoka kama wa kimwili kabisa. Kwa hiyo kama uliona nyoka mwilini na ukaenda ukamwona mahali fulani na ukataka kumpiga, ukarudi tena ukawa haipo, akaweza kutafutwa, uweze kujua kwamba nyoka pia huyu wa mwilini anajifichaga, anaweza akajificha kabisa. Kwa hiyo nipende tu kusema hicho kitu hakikuwa cha rohoni, kilikuwa cha mwilini. Lakini kama ulichukua hatua ya rohoni kuomba, ilikuwa vizuri pia, vizuri pia kama ulivyoomba, ili kwamba kama kuna ishara fulani ambayo imejidhihirisha zaidi mpaka ya mwilini, kiasi hicho ulichoona mpaka mwilini mkaweza kuifuta, basi ni jambo jema. Ubarikiwe sana.
Amen, amen, amen. Asante mchungaji.
Amen. Amen.
Nimeshukuru kwa hilo. Barikiwe.
Sana sana kwa jibu zuri sana mtumishi, na nimshukuru nafasi hiyo kwa swali lako hilo. Na tumeweza kujifunza vingi hapo, naweza nikasema Watu wengi wanapenda kukemea katika kile kitu wanachokiona, but kama unaweza kumsikiza mwalimu vizuri kabisa, hicho ni kile cha nje. Yesu unaweza kukemea, lakini huyo anastahili kupondwa kichwa, huyo mdudu, huyo mnyama, kwa uhalisia pale alipo, sio naishia tu kuombea and then unaondoka hujamaliza. Asante sana. Naam, basi kwa sababu ya Mungu basi kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu, mhubiri ni Mwalimu Valence Vincent kutoka ile huduma ya Nuru ya Ng'aa Gizani pale Sinza ya Mapambano, Dar es Salaam. Alfajiri saa 9 ameweza kuamka na tumeweza kupata nafasi ya kuwa naye katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Nashukuru vile wale ambao waliweza kupata nafasi kuuliza maswali kwa siku ya leo. Dada yangu Emiliana kutoka pale Houston, mama yangu Eliza kutoka pale Texas, swali lake tumeweka katika kapu, tutakuja mwanzo mwisho wa mwezi. Na Francisca aliuliza dakika ya mwisho katika swali lake zuri hilo la nyoka. Naam, kabla tujatawanyika, naomba basi nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo, kama tuko nafasi nzuri ya kuzungumza, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua atatoa na saa zake na atatuelishia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry. Kwanza nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vincent kwa neno zuri sana ambalo ametuletea siku ya leo na ambalo litaendelea siku inayokuja. Mungu akubariki sana mwalimu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya.
Asante sana baba, Mungu akubariki pia.
Amen. Amen. Pili, nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study. Ni mtumishi wa Mungu dada Prisca Mungai-Mshana, Kajeri, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na Brother Jim kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya ya kutuletea watumishi wa Mungu wazuri kwa ajili ya kutuhudumia. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Jambo la mwisho la kukumbusha ni registration kwa ajili ya darasa letu la saa 4 mpaka saa 5:30 usiku. Kama bado hujajisajili, naomba unitumie message sasa hivi au mtumie Brother Jerry mwambie unataka kuingia kwenye darasa la usiku, kwa sababu tunataka kufunga hiyo Jumamosi ili maprofesa waweze kujipanga vizuri zaidi kwa ajili ya darasa hilo. Lakini jambo la pili ni baada ya kesho kwa ajili ya kuzindua kongamano letu la 9. Hakikisha unakuwepo, kuna mambo mengi sana yatakwenda kufanyika. Basi baada ya hayo mambo nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.